Jeff, habari yako?
Poa sana.
Mwashumbe hapa na Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Sa?
Tumeona SMS yako ya Penzi Mita, Jeff.
Yeah.
Nambari yake umetupatia na umesema naitwa Geti.
Ndio. Yeah.
Yuko upande gani Geti?
Ako shuleni huko Vihiga.
Yuko shule Vihiga.
Yeah.
Shule tunaongea ni primary, secondary, ni campus, ni shule gani?
Ako college.
Ako college eh?
Yeah.
Mmekutana vipi na huyo mtoto Geti?
Alijoin May na mimi nilikuwa nimejoin January.
Oh.
Shule.
Shuleni. So alinipata huko. So kuna day nilikuwa juu ya bike nikamwona chini. Akitoka hivi nje ya gate mimi nikamfuata.
Okay.
Aha.
Na nikaongea naye, nikamwambia kama tunaweza kuwa marafiki, akakubali, lakini akasema tusidate kwanza. Tumekuwa tukidate kwa hii ni around mwezi wa 5 sasa.
Mwezi wa 5 mmekuwa mkidate.
So nikamuongelesha akakubali. Alikuwa na haraka though, nikamwambia kama tunaweza enda kwa nyumba tuongee tuongee, kwa sababu kwa barabara kulikuwa na makelele. Akanikataza, akaniambia si leo.
Aha.
So next day before aende shule nikampigia simu nikamwambia unaweza pitia hivi kwa nyumba, kuna kitu nilikuwa nadai tuongee. Akasema sawa, acha nione. Though hiyo siku ya kumaliza akakuja. So venye alikuja shule tukapatana tena jioni, nikamuuliza kama tunaweza date. Akaniambia atanipea jibu, lakini alimaliza akakubali baadaye.
Okay.
So tumekuwa tukidate, tumekuwa tu sawa sawa kabisa, lakini all of a sudden tu amebadilika, hata sijui shida nini. Though makosa ilikuwa yangu ndio, lakini amebadilika tu hadi ananipea wasiwasi.
Ulimkosea aje?
Kuna siku alitoka shule, nikampigia simu akaniambia amefika home. Madhake akamtuma. Na mimi kupigia sister yake simu, sister yake akaniambia hatujaona Geti bado hajafika kwa boma.
Aha.
So kumpigia nikamuuliza unaniambia uko home na sister yake ananiambia uko home, kwani shida iko wapi? So akakasirika hiyo siku akasema simuamini kabisa.
Ah, hiyo tu.
Hivyo tu?
Hivyo tu akanikasirikia mpaka saa hii, yani nakwambia ameniwekea grudge ingine.
Hiyo ni kesi gani? Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hebu nikuulize. Hii tangu kutane naye unamwambia twende home, twende home, twende home. Mwisho alienda home.
Yeah, tuna study tumekaa kako naye muda tu mrefu. Last time yote tumekaa naye.
Last time yote.
Kwa nyumba yangu tumekuwa tukikaa naye, alikuwa anakuja kitu kama Wednesday anaenda Friday jioni.
Ai!
Oh.
Si umesema wewe ni student?
Pia mimi ni student lakini though sasa niko attachment Kakamega.
Na amekuwa kuja kwako kuanzia Wednesday anatoka Friday.
Na anatoka Friday jioni anarudi nyumbani.
Anasema aje nyumbani kwao? Anasema aje nyumbani kwao?
Alikuwa anasema tu anakaa na beshte yake.
Anakuja na keti kwako 3 days.
Yeah.
Anasema tu yuko kwa beste.
Yeah. Sababu mamake anajua beshte yake huyu.
Na inakubalika.
Yeah.
Basi onekana pia mtoto wako pia yuko na freedom sana kwao.
Si hata freedom, ni kudanganya tu alikuwa anadanganya.
Na amedanganya hivyo mara ngapi?
Do mara kama tu mbili hivi.
Mara kama mbili.
Yeah.
So wewe kukaa naye nyumbani kwako amekuja kama mara mbili hivi.
Yeah, mara mbili hivi, alafu mostly ilikuwa napatana tu shule ama akienda kwa nyumba hivi tunapatana, then anapita anaenda.
Apparatus?
Nil by mouth.
No.
No.
Nil, this is Western.
Yeah.
Kakamega County.
This is Western.
Hey!
Nil by mouth.
Kwa hivyo hii ni miezi mingapi umekuwa naye sasa hii?
Kama miezi 6 hivi kuendelea hivi.
Miezi 6 hivi kuendelea.
Kwa hivyo
Haya, sawa sawa. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufanya promulgation?
hapana, nilimpata akiwa na mtoto mmoja.
Oh, akiwa na mtoto mmoja tayari. Kwani
Lakini mimi
Promulgated already.
ana miaka mingapi yeye?
nilikuwa ana miaka 22,
22 na wewe?
23.
Haya, shikilia simu yako tumtafute Geti, eh?
Sawa.
Tujue kuna kwenda namna gani. Ana sound mkali huyu Geti. From this conversation ana sound mkali.
Hello.
Mambo Geti?
Poa.
Uko fiti?
Eh.
Na kusikia unakula mziki tu pole pole, unasikiza redio ama nini?
Eh, ni redio.
Asante sana. Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Sisi ni watangazaji. Unajua nimesikia ukisikia redio pale nikashangaa, kwani hausikizi Radio 47? Unajua Radio 47?
Eh.
Kwa hivyo unamjua Mwashumbe na unamjua Mwakideu.
Nikuombe kitu kimoja Geti, unipunguzie kidogo sauti ya redio mama. Tafadhali eh?
Ah.
Asante mamangu.
Amepunguza.
Sisi ni watangazaji, tunafanya show kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Unasoma Sabatia? Unasoma wapi kwani?
Mimi sisomi.
Oh, hausomi?
Mimi niko raia.
Uko raia?
Mimi mwanabiashara tu.
Oh, uko Vihiga?
Vihiga.
Eh.
Niko hiyo side.
Uko hiyo side ya Vihiga?
Yuko Vihiga. Kwa hivyo hujai kuwa mwanafunzi sijui Vihiga Technical ama Sabatia?
Huko nimeshakuwa huko.
Manake tumepata SMS ya msichana mmoja kutoka Technical College, eh? Ndio alikuwa ametu SMS hapa. Kwanza amekusalimia by the way. Ni msichana mmoja pale anaitwa Masi.
Masi? Jina ingine?
Nanjala.
Nanjala.
Unamjua? Ama namjua kwa jina la majazi.
Ama labda unamjua kwa jina la majina yenu ya utani ya shuleni labda, eh?
Pengine.
Pengine. Masi alikuwa anasema boyfriend wake anaitwa Johnson.
Johnson?
Alikuwa anasema kwamba anakutaja taja sana sana sana. Sasa alikuwa anauliza kuna vile wewe na Johnson mko na chochote kile labda?
Namba yake ni gani?
Ya nani, ya Johnson ama ya Masi?
Huyo Johnson.
Huyo Johnson namba yake? Kwa hivyo kuna Johnson unamjua?
Simjui hata.
Oh, humjui, lakini ungependa namba yake? Uongee naye?
Niita hiyo namba nione, sijui, mimi sina namba kama hiyo.
Mimi naulizaje Geti? Nakuuliza, najua okay hujui. Kwa hivyo wewe boyfriend yako haitwi Johnson? Bwana yako haitwi Johnson? Kabisa?
Kabisa.
Kwani umeolewa?
Ndio.
Oh, una bwana? Oh.
Si Johnson.
Basi pole sana my dear, eh? Geti, nafikiri basi amekosea. Labda inaweza kuwa amekosea namba moja, unaelewa eh?
Pengine amekosea.
Na kwani umeolewa lini wewe Geti?
Kwani unataka ujue siku nimeoleka?
No, ndio tuone story inaingiana namna gani. Yaani uko na miaka 2, miaka 3 kwa ndoa ama miaka mingapi?
Miaka 3.
Oh, miaka 3.
Oh, okay. Na watoto, uko na watoto?
Niko na 6.
Watoto 6? Unadanganya mpaka unacheka.
Sasa huyu anatuenjoy sasa.
Sasa unatuenjoy wewe. Wewe labda ama ni ukweli huyu Johnson uko naye jamani. Usifanye hivyo Geti.
Huyo mtu simjui hata simuelewi.
Kwani boyfriend wako anaitwa nani?
Ueleweki ni mama
Ni nani wewe? Huyu ni mama ama ni mwanafunzi?
Sauti kama demu.
Sauti kama mwanafunzi. At 22 years.
Hello.
Wewe
Wewe huyu ni mama, mbona ana sauti mama hivi?
Si huyo.
Na wewe mbona unatuacha tuna nini na sio yeye?
Sasa singeingilia conversation, nilikoja mmalize kwanza alafu niambie si huyo, sauti si yake.
Namba ni gani? Namba yake ni gani? Hata mimi nimeshuku sio huyu Mwashumbe.
07 6 8 8 10.
Na si ndio umepatiana namba yake hiyo? Na si ndio tumepiga?
Hiyo sauti si yake.
Bila shangaa mtu ana sound kama nyanya, kama mama.
Ama ni mamake huyo?
Hiyo sauti si yake kabisa.
Ni mamake huyu?
Hapana.
Hebu shikilia ukutane naye hewani sasa. Hii kesi yenu hata sisi hatutaingilia hii. Shikilia hapo. Geti.
Hajashika bado.
Halo?
Ako bafu.
Nani? Geti yuko bafu ama ni wewe ndio uko bafu?
Geti yuko bafu.
Na wewe ni?
Dadake.
Dadake mdogo unaitwa?
Gloria.
Gloria, unamjua boyfriend wa Geti? Anaitwa nani?
Simjui jina.
Haumjui jina?
Naam.
Hakupigii simu boyfriend wake?
Mimi?
Ushawahi kuongea naye?
La.
Haujawahi kuongea naye boyfriend wa Geti?
Naam.
Geti anakuambiaga boyfriend yake yuko wapi?
Ni mwalimu, mimi sijui sana.
Anakuambiaga yuko wapi?
No, aniambiangi mambo zake.
Na wewe tumeongea naye kwanza ni nani?
Sijui.
Tumeongea na madhe hapo?
Sijui, juu najua mimi niko huku kwa nyumba, yeye amekuwa huko nje.
Haya, kuna ujumbe kutoka kwa boyfriend wake. Ndio huyu hapa. We, baba.
Yes.
Hebu ongea na sister Geti.
Hello.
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 Gloria.
Kondoo sana.
Gloria.
Yes.
Sema aje?
Geti anaoga.
Nilikuwa nataka kuongea naye.
Si anaoga. Sasa mimi nipeleke simu bafu.
Okay, ni sawa basi hata kama anaoga. Na kumbe Geti ana date mwalimu na mjai niambie song.
Si nilijua tu ni wewe unanichezea ndo nikasema hivyo. Juu sijui shida yako inakuanga gani.
No, not even kucheze, nilitaka tu ni confirm. Now that ushasema na date mwalimu.
Hapana.
Hauwezi cheza na kitu kama hiyo bwana.
Mimi ni wewe juu unapenda kusumbua. Sasa mimi sijui shida yako inakuanga gani.
Kwani kupenda mtu ni kusumbua tena?
Sasa unamwamini tu once. Mimi nashindanga sijui nini nini nini. Ah.
Oh.
Ah.
Sawa basi haina shida.
Ako bafu.
Gloria.
Naam.
Oh, kwa hivyo unamjua huyu kijana eh?
Namjua huyo.
Huyu ndio boyfriend ya sister yako?
Eh.
Kabisa kabisa.
Nilijua tu ni yeye anasema uulize hivi, ndio maana nikasema hivyo. Anapenda kusumbua.
Na mwalimu?
Si nilisema hivyo juu nilijua ni huyo anaulizia. Anapenda kusumbua.
Kwa hivyo haumpendi huyu boyfriend wa sister yako kwa sababu anapenda kusumbua?
Yeah, simpendi.
Eh.
Anasumbua.
Gloria, how old are you, my dear?
I'm 17.
17. And Getty?
20 something.
20 something.
Yes.
Haya, sawa sawa, asante.
Thank you.
Mwambie ache kusumbua huyo.
Oh, sister yako anakuambiaga anasumbua?
Hapana.
Eh. Wewe ulijuaje anasumbua?
Sijui. Najua tu.
Aje.
I can sense.
You can sense.
Yes.
Haya, take care Gloria, eh?
Bye.
Bye.
Eh.
Bro Jeff.
Yes.
Mimi naona hapa kimeumana. Sasa wamekubrand familia nzima kwamba wewe ni msumbufu. By the way, vile tu wameongea tu hawakupendi. Hawakutaki.
Wanakuchukia.
Wote,
Sio Getty peke yake.
Okay, Yes.
tumesema nini?
Hawakupendi?
Eh, hawakutaki.
Nanichukia.
Wanakuchukia.
Wanakuchukia.
Wote.
Wote familia nzima.
Mimi si msumbufu.
Wewe ni msumbufu. Wewe ndio unafikiria tu wewe si msumbufu, lakini wewe ni msumbufu, unasumbua watu.
Si msumbufu, ni kumpenda tunampenda.
Hakupendi.
Okay, sawa.
Penzi mita.